Ya mikono yako. Na lengo la somo la jioni ya leo, tuna malengo mawili. Lengo la kwanza ni kukujulisha uhusiano uliopo kati ya mafanikio ya kiuchumi na kazi ya mikono yako. Ni kukujulisha uhusiano uliopo kati ya mafanikio ya kiuchumi na kazi ya mikono yako. Na lengo la pili ni kukuonyesha namna ya kuombea mikono yako ili ufanikiwe kiuchumi. Ni kukuonyesha namna ya kuombea mikono yako ili ufanikiwe kiuchumi. Sasa ukienda kwenye Biblia utagundua kuna njia nyingi ambazo Mungu anazitumia kufungua uchumi wa watu. Napoweka utangulizi, nataka nikuonyeshe njia mbili tu, alafu nitaingia ndani ya somo. Njia ya kwanza ambayo tutaitumia jioni ya leo ni damu ya Yesu. Njia ya kwanza tutakayoitumia kukomboa uchumi wako ni damu ya Yesu. Kitabu cha Waefeso sura ya kwanza, Waefeso ile sura ya kwanza na mstari ule wa 7. Waefeso sura ya kwanza ule mstari wa 7, Biblia inasema, katika yeye huyo ukombozi wetu, msamaha wa dhambi, sawasawa na wingi wa neema yake. Katika yeye huyo tunao ukombozi wetu, msamaha wa dhambi, sawasawa na wingi wa neema yake. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema katika Yesu Kristo tunao ukombozi katika damu yake. Tunao ukombozi katika damu yake. Nachotaka uone ni kwamba ndani ya damu ya Yesu kuna ukombozi. Kwa hiyo damu ya Yesu sio tu kimiminika chekundu, ni thamani iliyobeba gharama fulani kwa ajili ya ukombozi wa maisha yetu. Na maandiko yanapozungumza juu ya ukombozi, ukombozi ni kurudisha kitu chako kilichoshikiliwa na mtu mwingine. Ukombozi ni kurudisha kitu chako kinachoshikiliwa na mtu mwingine. Na ukienda kwenye Biblia utagundua ya kwamba Adamu alipotenda dhambi kwenye bustani ya Eden, alipoteza kila kitu ambacho Mungu alituumbia. Alipoteza utajiri, alipoteza baraka, alipoteza mema kwenye maisha yake. Kwa hiyo dhambi kwenye bustani ya Eden ilikuwa ni mlango uliofungulia aina ya maisha na mfumo wa maisha ambao Mungu hakutukusudia tuwe nao. Sasa ili kuweza kurejesha tena zile baraka ambazo Mungu ametukusudia na aina ya maisha anayotaka Mungu tuwe nayo, tunakomboa maisha yetu kwa kuitumia damu ya Yesu. Chochote ambacho adui ameiba kwenye maisha yako, ameiba kibali, ameiba baraka, ameiba mafanikio, tunapoitumia damu ya Yesu, damu ya Yesu inarejesha tena yale ambayo yameibiwa kwenye maisha yetu. Jamani, Bwana asifiwe. Na jambo la pili ambalo tutaitumia jioni ya leo ni upako wa Roho Mtakatifu. Upako wa Roho Mtakatifu. Na upako wa Roho Mtakatifu unafanya kazi mbili. Jambo la kwanza, upako una nguvu ya kukuachanisha na kitu kibaya ambacho kimeathiri uchumi wako. Upako wa Roho Mtakatifu unafanya kazi ya kukuachanisha na kila hali mbaya ya kiuchumi iliyokushikilia kwenye maisha yako. Kuna ile hali mbaya ambayo imekung'ang'ania kama kupe, hali ya madeni, hali ya kutopata kiuchumi. Unakaa ofisini huoni maongezeko, umekuwa tu ukihesabu watu wanaopita sokoni, lakini hawaingii kubarikia ofisi yako. Jioni ya leo nitakapoachilia upako juu yako, utakuachanisha na hiyo hali na maisha yako yatafunguliwa kwa jina la Yesu aliye hai. Kitabu kile cha Isaya 27, Isaya 10:27, Isaya 10 mstari wa 27, Biblia inasema, tena itakuwa siku hiyo Mzigo wake utaondolewa begani mwake na nira shingoni mwake, nayo nira itaharibiwa kabisa kwa sababu ya kutiwa mafuta. Nayo nira itaharibiwa kabisa kwa sababu ya kutiwa mafuta. So Biblia inasema kuna kitu kinachoitwa nira kwenye maisha. Nira ni kitu chochote ambacho kimekushikilia. Kwa watu wa Mbozi ni kila kama kitu kile kinachoitwa joko la ng'ombe, kile kitu kinachofungisha ng'ombe mmoja na ng'ombe mwingine, kinachomfanya hawa ng'ombe waende mahali pamoja, wasiachanishwe. Sasa kuna aina ya maisha ambayo adui ameyavika maisha yako, na hayo maisha sio kwamba unayapenda sana. Shetani ameyapachika kwenye maisha yako na yamekuwa ni mateso kwenye maisha yako. Biblia inaposema mafuta yanapoachiliwa juu yako, yana nguvu ya kukutenganisha na hiyo hali, lakini pia mafuta yana nguvu ya kuachilia mema kwenye maisha yako. Kanisa, Bwana asifiwe. Kwa hiyo jioni ya leo tutatumia silaha kubwa mbili. Tutatumia damu ya Yesu na tutaachilia upako wa Roho Mtakatifu juu ya maisha yako. Haleluya. Sasa nataka tujifunze mambo matatu muhimu jioni ya leo. Mambo ya kutafakari kuhusu mikono. Nifuatilie vizuri, ni somo letu, nataka likae mahali hapa. Mambo ya kutafakari kuhusu mikono. Jambo la kwanza, mikono iliumbwa ili ibebe baraka za kiungu. Mikono iliumbwa ili ibebe baraka za kiungu. Mikono iliumbwa ili ibebe baraka za kiungu. Kwa hiyo mikono yako ni kibebeo cha baraka za Mungu. Mikono yako sio mitupu, ni hazina, ni tumbo la uzazi la baraka za Mungu. Na Mungu alichagua kuweka baraka kwenye mikono yako ili kitu chochote unachofanya kwa mikono yako kiweze kuzaa, kiweze kuongezeka na kiweze kupata matokeo. Hivyo mikono yako ikikosa baraka, hakuna kitu utafanya kwa mikono yako na utaona hicho kitu kinaongezeka. Njia pekee ya kuona maongezeko ni Mungu kuketisha baraka kwenye mikono yako. Jamani, Bwana asifiwe. Kitabu kile cha Mwanzo ile sura ya kwanza na mstari wa 28. Mwanzo 1 mstari wa 28. Mwanzo 1:28, Biblia inasema Mungu akawabarikia. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, katawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Bwana asifiwe. Nataka unifuatilie vizuri sana. Biblia inasema zaeni kaongezeke. Anaposema zaeni, hazungumzi tu juu kuzaa watoto, hazungumzi tu kuzaa watoto, ingawa kuzaa watoto ni sehemu ya baraka ili andiko, lakini hili andiko lina maana kubwa zaidi ya kuzaa watoto. Anaposema zaeni mkaongezeke, ukisoma kwenye tafsiri zingine za Kiingereza wameandika be fruitful and multiply. Zingine zimeandikwa be productive and multiply. Manake mkazalishe na mkaongezeke, mkazalishe na mkaongezeke, mkazalishe kwenye biashara na mkaongezeke, mkazalishe kwenye kilimo na mkaongezeke, mkazalishe kwenye mifugo na mkaongezeke. Kwa hiyo Mungu anachotaka, chochote tunachofanya kwa mikono yetu kisidumae, kikue na kiongezeke, kipokee maongezeko. Jamani, haleluya, haleluya. Sasa unisikilize vizuri, kabla hujaanza kuona maongezeko, kuna kitu muhimu sana ambacho Mungu aliweka juu ya mwanadamu. Biblia inasema Bwana akawabarikia, akaweka baraka juu yake. Sasa unisikilize, Baraka za Mungu ni nguvu ya uzao, ni uweza wa kupata mali, ni nguvu ya kupata mali. Na Mungu anapotaka kumtajirisha mtu, anamtajirisha huyo mtu kwa kuachilia nguvu yake ya kupata utajiri, ya kupata mali. Kuna nguvu katika Mungu ambayo akiweka juu ya maisha yako, ile nguvu inaanza kutofautisha maisha yako, na hiyo nguvu inaitwa nguvu iletayo utajiri. Angalia Kumbukumbu sura ya 8 mstari wa 18. Kumbukumbu 8:18. Rakasatarabaya. Kumbukumbu 8 mstari wa 18, Biblia inasema, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri, ili alifanye imara agano lake alilowapia baba zako, kama hivi leo, kama hivi leo. Sasa unisikilize. Maandiko yanasema utamkumbuka Mungu, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri. Kwa hiyo Mungu anazo nguvu za kutupa utajiri, za kutupa utajiri. Na hii nguvu iletayo utajiri kwa jina jingine inaitwa nguvu ya baraka za Mungu. Inaitwa nguvu ya baraka za Mungu. Ni nguvu za Roho Mtakatifu ambazo ni maalum kwa ajili ya kumtajirisha mtu, kwa ajili ya kumpa mtu mali na kumfanikisha kwenye kitu anafanya. Sasa ona, hii nguvu ya kuleta utajiri Mungu anaiketishaga kwenye mikono ya watu, anaiweka kwenye mikono yako, na hii nguvu ikikaa kwenye mikono yako, chochote unachoanza kufanya kwa mikono yako kinaanza kustawi, kinaanza kuchanua. So Mungu akiweka hii baraka, anaiweka kwa mikono yako ili chochote unachofanya kistawi. Kufundisha jambo zuri sana. Angalia Kumbukumbu la Torati tena, ile sura ya 28, 28 mstari wa 8, Biblia inasema, Bwana ataiamuru baraka ije juu yako katika ghala zako na katika mambo yote utakayotia mkono wako, naye atakubarikia katika nchi akupayo Bwana Mungu wako, naye atakubarikia katika nchi akupayo Bwana Mungu wako. Sasa ona, ukisoma haya maandiko, Biblia inasema Bwana ataiamuru baraka, maanake ataiachilia baraka. Baraka inaweza ikaamriwa na inaamuliwa kwa matamko. Tunaweza tukaiamuru baraka iende kwenye duka lako, tunaweza tukaiamuru baraka iende maili mbali sana na ikampata mtu ambaye tumemtamkia. Sasa unisikilize vizuri, maandiko yanasema Bwana ataiamuru baraka, alafu inaenda maeneo mawili. Eneo la kwanza iende kwenye ghala zako, maana yake kwenye ofisi yako, kwenye kazi yako. Na eneo la pili anaiamuru baraka iende kwenye mikono yako. Na baraka inayoenda kwenye mikono yako ni kwa ajili ya kufanikisha kazi ya mikono yako. Mungu anapoiweka baraka kwenye mikono yako ni ili chochote unachofanya kwa mikono yako kiweze kustawi, kiweze kufanikiwa, kiweze kuwa na matokeo. Tunaenda pamoja kanisa? Kwa hiyo mtu yeyote yule, Mungu akitaka kuliongeza duka lake au ofisi yake, haongezi bidhaa kwa ofisi yako. Anachofanya Mungu, anaweka baraka kwenye mikono. Akiweka baraka kwenye mikono, baraka italeta maongezeko kwenye kitu unafanya kwenye mikono yako. Kwa hiyo mikono iliyobarikiwa ni mikono yenye neema ya kutajirika, na mkono usio na baraka ni mkono usioweza kutajirika. My God. Mungu akikukuta mwanangu mahali popote pale na hauna chochote, umejaribu kwa nguvu zako zote umeshindwa, akiweka tu baraka juu yako, Ile baraka inaanza kuchanua maisha yako, inaanza kutofautisha maisha yako, na haitachukua miaka mingi. Baraka ya Mungu inafanikisha kwa haraka zaidi kuliko baraka yoyote ile duniani. Na jioni ya leo, yeyote mwenye kiu atapokea na maisha yake yatabadilika kwa jina la Yesu aliye hai. Hebu tumpe Yesu makofi mazuri. Angalia Mwanzo 26. Mwanzo 26 ndio mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Biblia inasema, ikawa njaa siku hiyo, mbali na njaa ile ya kwanza iliyokuwa siku za Ibrahimu. Isaka akamwendea Abimeleki mfalme wa Wafilisti huko Gerari. Bwana akamtokea akasema, usishuke kwenda Misri, kaa katika nchi hii niliyokuambia. Kaa ugenini katika nchi hiyo, nami nitakuwa pamoja nawe na kukubariki, maana nitakupa wewe uzao wako nchi hii na nchi hizo zote, nami nitakufanya imara kiapo nilichomwambia Ibrahimu baba yako. Mstari wa 12, Isaka akapanda mbegu katika nchi ile, akapata mwaka ule vipimo 100 kwa kimoja. Bwana akambariki, na mtu huyo akawa mkuu sana, akazidi kustawi hata akawa mkuu sana, akawa na mali ya kondoo na mali ya ng'ombe na watumwa wengi, nao Wafilisti wakamsujudu. Nisikilize vizuri, habari ambayo nimekusomea inamhusu ndugu mmoja anaitwa Isaka. Isaka alikuwa ameenda kutafuta maisha na alienda kwenye nchi ya Wafilisti. Ni kama ambavyo wewe ndugu yangu umetoka huko ulikotoka, ulikuja kutafuta maisha katika mji wa Mlowo, na ulipofika kwenye mji wa Mlowo umetafuta na kutafuta, hujaona matokeo. Isaka alipofika kwenye ile nchi alianza kulima, kilimo hakikumtoa. Alianza kufuga, ufugaji haukumtoa. Alianzisha miradi, miradi ya kumsaidia. Alipoona kila anachojaribu hakifanikiwi maishani mwake, akaazimia moyoni mwake, inawezekana nchi hii haijanikubali, bora niondoke kwenye nchi hii niende nchi nyingine ya Misri, labda nitafanikiwa huko. Akiwa njiani anaelekea Misri, Mungu akamtokea, kaambia Isaka, unaenda wapi? Ambia, nimejaribu kwenye nchi hii sijafanikiwa, hivyo nataka nikajaribu kwenye nchi ya Misri. Mungu akamwambia, rudi tena kwenye nchi ile ile. Ulijaribu kwa uwezo wako ulishindwa, ulijaribu kwa nguvu zako ulishindwa, ulitumia vyeti vyako vilishindwa. Rudi tena kwenye nchi ile, nenda kalime tena, nenda kwenye ile soko, nenda kwenye ile biashara, nenda kwenye mradi ule ule, lakini safari hii hautatumia tu uwezo wako, hautatumia tu cheti chako, utatumia na uwezo wangu. Nitaweka baraka yangu juu yako, na chochote utafanya kwa mikono yako kitafanikiwa. Mwanzoni ulitumia uwezo wako, ulitumia cheti chako, ulitumia elimu yako, ikashindwa kukusaidia, lakini safari hii nakutuma tena, nenda na baraka mwanangu, nenda na baraka juu yako. Ukienda na baraka, baraka wangu haujawahi kushinda hata siku moja. Isaka akaondoka, akaanza kufukua vile visima tena. Alifukua visima vyote, kaanzisha mashamba, watu wote wanamshangaa, wanasema, Isaka ulishindwa jana, imekuwaje unarudi tena kwenye eneo hilo hilo? Akasema, leo nina baraka ya baba yangu iko juu ya maisha yangu. Akalima mwaka ule, Biblia inasema akapanda mazao, alipata vipimo vingi sana vya mazao, mifuko yake ikaongezeka sana. Maandiko yanasema akawa mkuu sana kwenye ile nchi. Baraka ilimtoa katika hali ya ufukara, katika hali ya kutokuwa na kitu chochote mkononi, ikamweka mahali pa juu sana na ikatofautisha maisha yake. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, kuna nguvu kubwa sana katika kitu kinachoitwa baraka, kutofautisha maisha yetu. Jamani, Bwana asifiwe. Wangapi wanamwelewa mwalimu?
Tumpe Yesu makofi kama tunamuelewa mwalimu. Jambo la pili, vita kubwa ya kiuchumi ni vita ya mikono. Vita kubwa ya kiuchumi ni vita ya mikono. Kitabu kile cha Mithali sura ya 3, Mithali sura ya 3, Mithali sura ya 3 mstari wa 16. Biblia inasema ana wingi wa siku katika mkono wake wa kuume, utajiri na heshima katika mkono wake wa kushoto. Utajiri na heshima katika mkono wake wa kushoto. Kumbukumbu 33, Kumbukumbu la Torati 33 mstari ule wa 11, mstari ule wa 11. Ee Bwana, umebariki mali zake, utabariki kazi ya mikono yake. Wapige viuno vyao waondokao juu yake, na wenye kumchukia wasikushike tena. Bwana Yesu asifiwe. Nachotaka uone kwenye hii mistari ni kwamba mkononi mwa Mungu kuna utajiri na kuna heshima. Kwa hiyo mikono ya Mungu sio mitupu, ni hazina ya utajiri. Mungu anapotaka kumtajirisha mtu kwa mali nyingi, anaachilia baraka kwenye mikono. Mistari niliyokusomea anasema umebariki kazi ya mikono yake, umeongeza sana mali yake. Kwa hiyo Mungu anapobariki mikono yako, mali yako inaongezeka sana. Na kwa sababu hiyo, shetani akitaka kufunga uchumi wako, anafunga mikono yako. Mikono yako ikifungwa rohoni, ni uchumi wako umefungwa rohoni. Tuna Wakristo wengi sana mikono yao imefungwa rohoni. Shetani hazuii unachofanya kwanza. Shetani anazuia mikono yako kwanza, na anaweka vitu vigumu sana kwenye mikono. Unaweza usivione kwa jinsi ya kawaida, lakini ameweka vitu vigumu sana kwenye mikono kwa namna ya rohoni, ili kuhakikisha chochote unachofanya kwenye maisha yako hakipigi hatua, hakifanikiwi na hakipokei mabadiliko. Kanisa, Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Kitabu kile cha, angalia kitabu kile cha Zaburi ya 22. Zaburi ya 22. Zaburi ya 22 mstari wa 16. Mstari wa 16. Biblia inasema, kwa maana mbwa wamenizunguka, kusanyiko la waovu, kusanyiko la waovu wamenisonga, wamenisua mikono na miguu, mikono na miguu. Kitabu cha Mika sura ya 5, Mika 5:12, Mika 5:12. Biblia inasema, nami nitakatilia mbali uchawi, uchawi usiwe mkononi mwako, wala hakutakuwa tena watu wenye kubana. Nitakatilia mbali uchawi usiwe kwenye mikono yako. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unisikilize vizuri. Daudi kwenye kitabu cha Zaburi anaanza kutujulisha jambo la ajabu sana. Anasema waovu wakikusanyika ili kufunga uchumi wa mtu, wanakusanyika, wanafunga mikono ya mtu, wanafunga na miguu ya mtu. Wakifunga mikono yako, wanafunga kwa jinsi ya rohoni, na hawezi kujua Ukiangalia kwa jinsi ya mwilini, mikono yako iko sawasawa, lakini kwa jinsi ya rohoni wamefunga mikono yako. Na Mika anasema njia wanayoitumia kufunga, wanaweka uchawi kwenye mikono yako. Kwa kuna namna ambavyo wanabebesha mikono yako uchawi, ili chochote unachofanya kwa mikono yako usione mafanikio, usione kustawi. Kwa watu wengi sana leo mikono yao imefungwa na wamebebeshwa uchawi kwenye mikono yao. Unashangaa sana, unakaa kwenye kazi yako unafanya, kila kitu kimedumaa, hakuna kitu uliwahi kujaribu na ukaona kinapokea mabadiliko. Umejaribu kufuga mifugo haisogei, umejaribu kulima kilimo kimekataa, kila kitu kinagoma. Cheki mikono yako kwenye ulimwengu wa roho, watu wa giza wamebebesha uchawi, umefunga mafanikio yako, umefunga kazi yako. Bwana asifiwe. Unisikilize, ufalme wa giza wanajua sana siri za ulimwengu wa roho kuliko ambavyo watu wa Mungu wanazijua. Watu wa Mungu wengi wanafikiri ukifungua tu biashara ni kuweka tu biashara, mambo yanasogea. Ndio maana hali za watu wa Mungu wengi zimebanwa sana na ni ngumu mno, kwa sababu kuna namna ambavyo shetani anatumia teknolojia ya hali ya juu sana kuminya maisha ya watu wa Mungu. Kila wanachofanya hawaoni kinasogea, kwa sababu rohoni wameminywa na ufalme wa giza.
Jesus.
Angalia na Mithali 25. Mithali 25 mstari wa 4. Mstari wa 4 Biblia inasema, ondoa takataka katika fedha yako na chombo kitatokea kwa mtakasaji. Ondoa takataka katika fedha na chombo kitatokea kwa mtakasaji. Sasa unisikilize. Takataka iliyozungumzwa kwenye fedha ni uchawi uliowekwa kwenye fedha yako. Na watu wakiweka uchawi kwenye fedha yako, huo ndio unakuwa ukomo wa kufanikiwa kwako. Takataka ikiwekwa kwenye fedha yako inakuwekea mpaka wa kushika hela. Kuna kiwango cha fedha huwezi kushika tena. Ngoja unisikilize vizuri. Hii takataka inawekwa kwa watu walio na kazi, walio na biashara, walio na miradi. Na watu wa giza wanachokifanya, anaweza akaja tu kwako, anasema dada, samani, naomba unipe change ya shilingi 10,000. Unaambia change 10,000 mimi sina. Ambia basi niazime 5,000. Ambia hata 5,000 pia sina. Ambia basi niazime 2,000. Ukimwambia 2,000 bado sina. Ambia nipe hata buku tu. Anachotafuta ni nini? Ni pesa yoyote ambayo utaikabidhi kwa mkono wako. Na ukikabidhi hiyo pesa kwa mkono wako, unajisajili kwenye ulimwengu wa kwake. Akiichukua ile fedha, anaibebesha mambo ya uganga na kuisemelezea maneno. Kuanzia wakati huo utakuwa ndio ukomo wa mafanikio yako. Utatamani sana kujenga, lakini hautaona ukijenga. Utatamani sana kuona hatua za kiuchumi, hautaona hatua yoyote ya kiuchumi, kwa sababu kuna kitu kimesemelezewa. Kuna mtu ameingilia ulimwengu wako wa kifedha na ameachilia hukumu ndani yake. Kwa hali yako ya kiuchumi imehukumiwa tangia wakati huo, na chochote utakachofanya kwa mkono wako hautaona hatua. Lakini asante Yesu ya kwamba tunayo damu ya Yesu inaweza kutakasa na kuondoa kila cha giza katika jina la Yesu aliye hai. Tumpe Yesu tena makofi mazuri. Utasoma mwenyewe nyumbani kitabu cha Ezra sura ya 4 mstari wa 4. Utaona jinsi ambavyo watu wa giza wanazoofisha mikono yako ndio wafanikiwe kuzoofisha ufanyacho. Kabla hawajazoofisha ufanyacho, wanazoofisha mikono yako na wanadhoofishia rohoni. Jambo la tatu na la mwisho, kifo cha Yesu msalabani. Kifo cha Yesu msalabani kililenga kurejesha baraka za kiungu. Kifo cha Yesu msalabani kililenga kurejesha baraka za kiungu katika maisha yetu. Kifo cha Yesu msalabani kililenga kurejesha baraka za kiungu katika maisha yetu. Watu wa Mungu, nataka uelewe jambo hili. Yesu alipokuwa msalabani alimwaga damu karibu maeneo 7. Na kila eneo ambalo Yesu alimwaga damu yake kuna kitu Yesu alikuwa anakomboa kwa ajili yetu. Na mimi nitakutajia maeneo machache sababu nitafundisha kwa kina jambo hili wakati ujao. Eneo la kwanza ambalo damu ilimwagika ni kichwani. Biblia inasema walisokota taji ya miiba, na ile miiba ilikuwa ni mikali kama misumari, wakachomeka kichwani, damu ikatoka kichwani. Ile damu iliyokuwa inatoka kichwani kwa Yesu ilikuwa ni kwa ajili ya ukombozi wa hatima ya maisha ya mtu, kwa sababu kichwa cha mtu ndicho kimebeba mawazo ya mtu, kimebeba maono ya mtu, kimebeba mwelekeo wa maisha ya mtu. Kwa hiyo shetani akitaka kupiga kesho yako, anapiga ufahamu wako. Sawasawa na Wakorinto wa pili mstari wa 4, sura ya 4 mstari wa 4, Biblia inasema Mungu wa dunia hii amepofosha fikra zetu ili nuru ya Injili isituzukie. Kwa eneo la kwanza shetani hushambulia, anashambulia fikra ili kuharibu kesho yako. Bwana asifiwe. Eneo la pili damu iliyomwagika ni kwenye ubavu wa Yesu. Biblia inasema walimchoma mkuki ubavuni, damu na maji vikatoka ubavuni. Ile damu na maji vilivyotoka ubavuni vilikuwa ni maalum kwa ajili ya ukombozi wa uzao, Wanawake wote wanaelewa, unapoenda leba, damu na maji hutoka. Kwa hiyo ile damu na maji iliyotoka ilikuwa inaashiria ukombozi wa uzao, ili kila mtu ambaye anatafuta uzao aende msalabani apate msaada wake kwa kuchomwa kwake mkuki, apate neema ya uzao kwa msalaba wake. Eneo la tatu ambalo damu ilimwagika ni damu iliyofilia ndani yake, damu iliyofilia ndani yake. Isaya 53 mstari wa 5, maandiko yanasema alijeruhiwa kwa maovu yetu, alijeruhiwa kwa maovu yetu. Kwa Kiingereza lile neno kujeruhiwa limeandikwa he was wounded for our transgression. Kuwa wounded maana yake ni kama vile mtu ambaye unatwanga kokoto. Katika kutwanga kokoto, kwa bahati mbaya ukajipiga kidole, damu ikatoka, lakini haikutoka nje, ikafilia ndani. Baada ya siku 3 kidole kinatengeneza weusi huku mbele. Ile damu ilitoka lakini ilifilia ndani. Sasa unisikilize, damu iliyofilia ndani ilikuwa ni maalum kwa ajili ya kukomboa urithi mbaya tuliopokea kwa wazazi wetu. Kwa chochote ambacho ulibeba, cha baba yako, cha mama yako, cha ukoo wa kwenu, inaweza ikawa ni laana, inaweza ikawa ni magonjwa, inaweza ikawa ni maskini. Maadamu unajua wazazi walipitia, hauruhusiwi kupitia, kwa sababu damu ya Yesu ilikukomboa ili walichopitia wazazi wako usipitie maishani mwako. Jamani, haleluya! Eneo la nne damu ilitukomboa ni damu iliyotoka kwenye miguu ya Yesu. Damu iliyotoka kwenye miguu ya Yesu ilikuwa ni maalum kwa ajili ya ukombozi wa hatua zako za kiuchumi, hatua zako na umiliki wako. Biblia inasema popote zinapokanyaga nyayo za miguu yetu panafanyika mateka. Kwa miguu yetu imepewa uwezo kiroho wa kumiliki na kutawala eneo. Na eneo la nne la mwisho ambalo nataka tujifunze ni damu iliyotoka mkononi. Ile damu iliyotoka kwenye mikono ya Yesu ilikuwa ni kwa ajili ya ukombozi wa kazi ya mikono yetu na ukombozi wa laana na umaskini kwenye maisha yetu. Ukombozi wa kazi ya mikono Mstari wa 9, Biblia inasema, maana mmejua neema ya Bwana, maana mmejua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, jinsi alivyokuwa maskini kwa ajili yetu, ingawa alikuwa tajiri, ili kwamba ninyi mpate kuwa matajiri kwa umaskini wake, ili tupate kuwa matajiri kwa umaskini wake. Yesu alifanyika kuwa maskini ili tuweze kuwa matajiri kwa umaskini wake. Unisikilize, umaskini ambao unatajwa hapa, ambao Yesu aliubeba kwa niaba yetu, ni matokeo ya adhabu aliyopewa Adam kwenye bustani ya Eden. Adam alipotenda dhambi kwenye bustani ya Eden, kati ya adhabu aliyoadhibiwa ni pamoja na adhabu ya umaskini. Aliambiwa miiba na michongoma itakuzalia, itakuzalia. Na Yesu alipoenda msalabani, nimekuonyesha, walitengeneza ile michongoma, akaibeba ile michongoma ili kuvunja ile laana. Sasa unisikilize vizuri, nimekwambia ilikuwa ni adhabu ya bustani ya Eden. Biblia inasema kwa kukosa kwake mmoja, sisi sote tumeingiza katika hali ya kukosa. Kwa adhabu aliyopewa Adamu tuliingiziwa na sisi. Kwa hiyo ilikuwa ni muhimu Yesu aende msalabani kwa niaba yetu, abebe laana kwa niaba yetu, akaivunja ile laana msalabani, ili wewe na mimi tupokee utajiri wake kwa njia ya msalaba. Sasa unisikilize, utajiri unaozungumzwa hapa sio fedha kwanza. Utajiri unaozungumzwa hapa ni uwezo wa mtu kukidhi mahitaji yako kila wakati anapojitokeza. Utajiri ni uwezo wa mtu kukidhi au kutatua changamoto zake kila wakati zinapojitokeza. Ukipigiwa simu sasa hivi, mtoto anaumwa nyumbani, uwe na uwezo wa kulipia. Ukiambiwa ada amefukuzwa mtoto, uwe na uwezo wa kukimbia dakika hii na ukalipa ada. Kuna bills zinatakiwa nyumbani za aina tofauti tofauti, uwe na uwezo wa kuclear. Huo ndio utajiri Biblia inasema. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unisikilize, Biblia inasema alifanyika maskini ili kwa umaskini wake tuweze kuwa matajiri. Utajiri aliyotupa Yesu sio fedha. Tajiri aliyotupa Yesu ni nguvu zake za kutusaidia kufanikiwa kwa chochote tunachofanya kwenye maisha yetu. Ni nguvu za Mungu za kutusaidia kufanikiwa kwa chochote tufanyacho maishani mwetu. Tusimame kwa miguu yetu.